Na wakati huo ulivyoenda kufanya mazoezi ya kuhitaji kuwa msanii wa kuigiza, nani alikuwa ni kioo mbele yako ukaona sasa kwamba natamani nije kuwa muigizaji kama fulani?
Muda ule bwana kulikuwa kuna mtu anaitwa Kanumba.
Okay.
Kwa hiyo Kanumba nilikuwa namwangalia sana namna anavyofanya zile kazi zake. Kwa hiyo na mimi nikawa nafikiria kuna siku naweza kufanya kazi kiasi hichi kufikia level zao. Siku moja nilibahatika kuonana na pale Banda la Ngozi, nilimuona Kanumba hivi kwa sura, nilimshangaa karibu dakika 10. Lakini Kanumba ndio mtu ambaye amenishawishi kwa asilimia kubwa kufanya kazi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwenye ubora na anaeleweka. Kwa hiyo yule ndo alikuwa role model wangu kwa wakati ule.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa unajua kabisa kwamba mimi nikiigiza nitabaruza kama Kanumba.
Mimi sikuwa nahitaji sana kuwa mwigizaji, nilikuwa nahitaji sana kuwa producer nizalishe, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi napenda hadithi sana. Yaani maisha yangu hata zile vipindi vya hadithi vya kusikiliza, napenda hadithi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo nilikuwa napenda hadithi yangu ambayo ziko kichwani niweze kuzitoa. Kwa hiyo nikawa huko kote nilikuwa napita kutafuta njia, lakini lengo kuu lilikuwa ni kuwa producer na director.
Okay. Hebu tuone An Omar akiwa katika shughuli zake, yapi ambayo huwa anayafanya na muongozaji ama mtayarishaji tunapomzungumzia anakuwa anasimama katika nafasi zipi anapokuwa yuko set?
Sound. Rolling camera and in 3, 2, 1, action.
Kwa jinsi ambavyo najisikia njaa, nafikiri mimi kwanza natoka.
Najua una kazi nyingi, lakini unapaswa uzingatie afya yako pia.
Yeah, I know. I know unajali. I know.
Yeah, that's the last shot. So we'll do because we have to move everything and get the furniture back.
Bado kesho.
Okay, short. Motion, action.